Na kwanza niwape pole kwa kitu walichokutana nacho leo. Wamekutana na kitu kizito ambacho hawakukitarajia. Simba waendelee kuipenda timu yao na waendelee kuisapoti na kuipa nguvu, kwa sababu matokeo kwenye michezo ni swala la kawaida kama ilivyotokea leo. Hivyo waendelee kuipa support Simba. Mashabiki wa Yanga tuendelee kushangilia ushindi. Benchi la ufundi la Simba halina tatizo. Of course hichi kitu kilichotokea leo kama nilivyosema ni matokeo. Mchezo wote ulikuwa mzuri, kikosi kilikuwa kizuri, hamna mchezaji aliyefanya makosa na mchezo umeenda vizuri. Kwa maana hiyo, benchi halina kasoro, liendelee kufanya juhudi kusawazisha mambo yote katika swala zima la michezo. Labda sana sana pia makocha pia waendelee kuweka usimamizi unapotakiwa, lakini kila kitu kiko sawa. Haya yaliyotokea leo ni matokeo tu jamani, wale wa kushangilia tushangilie. Kwanza mshike mshike ambazo zilikuwa leo kwenye game ilikuwa sio safi, sio poa. Yaani mchezo ulikuwa ni wa moto. Kwa sababu gani? Kwa mfano tukiangalia kipindi cha kwanza jinsi kilivyokuwa kimeanza, kulikuwa kunaonekana kuna mvutano mkubwa sana kati ya Simba na Yanga wakigombania kutafuta ushindi katika kipindi cha kwanza kwa kila moja, lakini matokeo yake ikawa tough sana kwa upande wa Simba. Baadaye Yanga wakawaonyesha kwamba sisi ndo kizazi jeuri, wakawachapa kwanza mbili. Hapo ndo mchezo ulipoharibikia. Kipindi cha pili Simba wakawa wamefocus sana kwenye kusawazisha, kwa hiyo wakaacha milango mingine lakini hiyo ilishindwa kuwa nafasi pia kwa Yanga kujitafutia goli la tatu, wakabaki na zile zile mbili kwa kuamini kwamba wao pia wawazuie washindwe kurudisha zile goli mbili. Ikatokea kwamba Yanga of course Simba wakabahatika kupata goli moja katika kipindi cha pili ambalo pia lilikuwa ni gumu sana kulingana na ulinzi uliokuwa umewekwa na Yanga. Hivyo basi ulinzi ule ulivyozidi katika pande zote mbili, matokeo ya kubadilika, mwisho tukapata matokeo ya 2 Yanga na Simba wakapata goli moja.
Simba, naona umeleta zawadi. Kwa si nafasi ya kuchukua ubingwa wa ligi.
Hilo swala ni gumu kwa sababu mpaka sasa hivi tayari wameshashuka baada ya ushindi huu wa Yanga. Kwa hiyo kitu ambacho tunatarajia sana, Yanga ndo anaweza akawa na nafasi kubwa sana ya kuchukua ubingwa kulingana na matokeo ya leo. Kinyume na hapo, aisee, Simba ana kazi ya ziada sana. Na kwanza niwape pole kwa kitu walichokutana nacho leo. Wamekutana na kitu kizito ambacho hawakukitarajia. Matokeo kwenye michezo ni swala la kawaida kama ilivyotokea leo. Hivyo waendelee kuipa support Simba. Mashabiki wa Yanga tuendelee kushangilia ushindi. Benchi la ufundi la Simba halina tatizo. Of course hichi kitu kilichotokea leo kama nilivyosema ni matokeo. Mchezo wote ulikuwa mzuri, kikosi kilikuwa kizuri, hamna mchezaji aliyefanya makosa na mchezo umeenda vizuri. Kwa maana hiyo, benchi halina kasoro, liendelee kufanya juhudi kusawazisha mambo yote katika swala zima la michezo. Labda sana sana pia makocha pia waendelee kuweka usimamizi unapotakiwa, lakini kila kitu kiko sawa. Haya yaliyotokea leo ni matokeo tu jamani, wale wa kushangilia tushangilie.